Ni jambo la kupoteza muda. Jambo lenyewe ni istighfar. Istighfar hii tunaohimizwa kila baada ya swala tuseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hili jambo nimekuja kulihimiza mbele yenu kwa sababu hili jambo lina faida nyingi na faida kubwa kubwa. Kwanza, hili jambo si tu baada ya swala, halisemwi tu baada ya swala astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hili jambo inapendekezwa kusema baada ya ibada yoyote ile ambayo kwamba ni ya fardh, ili ikiwa umesahau kitu katika ile ibada, Allah subhanahu wa ta'ala akujazilie na hizi istighfar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akileta istighfar kwa wingi sana. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru fil yawm akthara min 70 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku alikuwa akileta istighfar zaidi ya mara 70. Wewe waleta istighfar kwa siku mara ngapi? Hata ile baada ya swala istighfar tumeona ni uvivu kuleta. Mtu akishamaliza swala, salamu alaikum, salamu alaikum, imamu ashamaliza, ashainuka, yataka kutoka. Huwezi kaa dakika hata chache msikitini, ambapo kwamba kukaa msikitini, wacha kufanya ibada yoyote, kukaa msikitini yenyewe ni thawabu Allah subhanahu wa ta'ala yakuandikia. Jambo la istighfar. Jambo la istighfar halijaanza katika umma wetu, limeanza katika umma zilizopita kwa sababu ya zile faida zake. Na pia jambo la istighfar iko kwenye ibada kubwa, ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia nini katika Qur'an? Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Ikiwa mshamaliza kusimama Arafa, mshamaliza kufanya zile ada za haji, nendeni watakavyoenda watu, kisha mfanye nini? Wastaghfirullah, mulete istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala ameihimiza sana jambo la istighfar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pia amelihimiza jambo hili la istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha katika Qur'an faida ya hii jambo la istighfar. Faida ya istighfar, sisi kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha katika Qur'an katika sehemu nyingi faida zake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika mojawapo wa faida za istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala katika mojawapo wa faida za istighfar atuambia istighfar inatupelekea sisi kusamehewa madhambi yetu, madhambi ambayo kwamba tumeyafanya tukiyajua na yale ambayo kwamba tumeyafanya hatujui. Kuleta istighfar kwa wingi hupelekea sisi kusamehewa madhambi yetu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Yule ambaye kwamba atajidhulumu nafsi yake na atafanya maovu kupita mipaka au asipite mipaka, atafanya maovu lakini amejidhulumu nafsi yake. Kujidhulumu nafsi yako, kufanya maovu ni kujidhulumu nafsi yako. Thumma yastaghfirillah, kisha akaleta istighfar, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, astaghfirullah, astaghfirullah, ili hali yajua kwamba yaomba maghfira kwa lile kosa alofanya ama hajui. Yajidillaha ghafuran rahima, atampata Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Faida moja katika faida za istighfar. Faida ya pili katika faida ya istighfar. Faida ya pili katika faida ya istighfar ni jambo ambalo kwamba sisi wanadamu wengi tunalipigania, tunalitaka, maisha yetu yanapotea kwa sababu ya hii faida ya pili. Sikizeni faida ya pili. Faida ya pili katika faida za istighfar Ni kuongezeka na riziki, kuongezewa mali, Allah kukufungulia mali yako. Hakuna mtu hapa ambaye kwamba yuko duniani ila yuakimbilia kupata mali, ila yuakimbilia kupata riziki ili alishe familia yake. Watu wanakuwa wazee, watu wanakufa kwa ajili ya mali. Unamwona mtu anajitolea muhanga ili afe, bora apate mali ambayo kwamba italisha familia yake. Njia iko moja, istaghfirillah, muombe Allah maghfira. Na dalili Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratu Nuh. Nuh alayhi salam yalingania watu wake. Nuh alayhi salam alikuja ametumilizwa miaka 1000 isipokuwa 50, yani miaka 950, na waliosilimu wakamwamini ni watu 80 peke yake. Awaambia nini watu wake? Faqultu astaghfiru rabbakum, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Nuh alayhi salam aambia watu wake, istaghfiru rabbakum, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, innahu kana ghaffara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwingi wa kusamehe, atawapatia maghfira. Kisha baada ya hapo mkishaleta istighfar, Allah ashawapatia maghfira. Baada yake nini? Yursili samaa alaykum midrara, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mvua. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mvua ambapo kwamba hiyo mvua itatuletea mapando, riziki itakuja. Kisha baada ya hapo wayumdidkum bi amwal, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatieni mali, wabanin, na watoto, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, yani atawawekea pepo siku ya kiyama, pepo ambapo kwamba ndani yake itakuwa kuna mito ya kila aina, anharun min ma'in ghairi asin, anharun min asalin musaffa, anharun min laban, kwa sababu ya istighfar. Nikimalizia nitamaliza na kisa kimoja kuhimiza hili jambo la istighfar. Imam Ahmad ibn Hanbal kuna wakati alisafiri akaenda sehemu ya mbali ili kutafuta elimu. Mpaka hii elimu na vitabu vyake kutufikia sisi, maimamu walikuwa wakifanya juhudi ya hali ya juu. Sasa Imam Ahmad ibn Hanbal alifika sehemu hiyo. Akifika hana sehemu ya kulala, hajui aende wapi akalale. Akatafuta mahali kibaraza, akatandika, akataka kulala baada ya isha. Kabla hajalala akamjia mtu akamwambia, Sheikh, mbona walala hapa, huna sehemu ya kulala? Huyo mtu hamjui kama ni Imam Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia, bwana, mimi nimetoka safari ya mbali, nimechoka, sina mahali ya kulala, sina chakula, nimebidi nipumzike hapa ili kesho asubuhi nijitafutilie riziki, Allah subhanahu wa ta'ala atanifungulia. Huyu jamaa akamwambia, siwezi kukuacha ulale hapa, twende ukalale nyumbani, mimi nitakupatia chakula inshallah, asubuhi uendelee na safari yako. Imam Ahmad ibn Hanbal akakubali. Baada ya kukubali, akienda kwa yule jamaa, kila amuona yule jamaa, kila akifanya jambo lolote lile la kheri la shari, akimaliza kufanya asema astaghfirullah. Ameangalia hivi, amegeuka hivi, astaghfirullah. Amezungumza neno moja, neno la pili, astaghfirullah. Amfungua mlango, amfungua dirisha, ametia maji kwa glass, kila akifanya jambo lolote astaghfirullah, astaghfirullah. Imam Ahmad ibn Hanbal akashangaa na jamaa huyo, vipi kila kitu akifanya astaghfirullah, na vitu vingine ambavyo yafanya si vitu vya makosa, ni vitu ambavyo kwamba yapata thawabu akifanya. Ikabidi amuulize, akamuuliza, mbona wewe kila wakati kila ukifanya kitu asema astaghfirullah, astaghfirullah? Haijathubutu hii kwa Mtume, mimi sijawahi kuiona, mimi nimesafiri kutafuta elimu sijawahi kuiona hii.
Yule jamaa akamwambia, hii mimi kufanya hivi astaghfirullah, nimefaidika na mambo mengi. Mimi kusema astaghfirullah, hivi ninavyosema astaghfirullah, imekuwa nikimwomba Allah jambo lolote, Allah subhanahu wa ta'ala ananifanyia hilo jambo na linakuwa wepesi kwangu, isipokuwa jambo moja. Jambo lenyewe ni nini? Imam Ahmad ibn Hanbal akamuuliza, jambo gani hiyo? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo yote yaweza kukufanyia, jambo gani hilo Allah subhanahu wa ta'ala hajakufanyia ama atashindwa kukufanyia? Akamwambia, nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala nikutane na Imam Ahmad ibn Hanbal, mpaka leo sijakutana naye. Imam Ahmad ibn Hanbal akacheka, akatabasamu, akamwambia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ashakubalia dua yako, mimi ndo Imam Ahmad ibn Hanbal. Mumeona faida ya istighfar. Kwa hivyo tufanye bidii tulete istighfar kwa wingi. Najihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi, ili jambo la istighfar tusilipuze, tufanye kwa wingi ili jambo la istighfar. Kwa haya machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Namkaribisha mwenzangu aendeleze yale ambayo kwamba atakuwa ametupangia inshallah.